Naam, fungua nami katika kitabu cha Ayubu, wengine husema Yobu, yani ukipenda Job, sura yake ikiwa ni ya tusome sura yake ya 3 mstari ndio wa 25 na 26. Job chapter 3 verse 25 and verse 26. Biblia inasema hivi katika mstari 25, kile ninachokiogopa kimenipata, ninachokihofia ndicho kilicho nikumba. Sina amani wala utulivu, sipumziki, tabu imenijia. Naam, niko na tafakari tu kuhusiana na Ayubu. Ayubu anasema pale kwamba kile ambacho aliogopa, what I feared most happened to me. Nini hicho ambacho Ayubu alikuwa anaogopa? Ni nini kabisa? Naam, unapotafakari wewe pale ulipo, ni nini hicho ambacho Ayubu alikuwa anakiogopa sana mpaka anasema kile niliogopa sana kilinijia? Maana ukisoma katika mstari 25 huo, anasema kile ninachokiogopa sana kimenipata, ninachokihofia ndicho kilicho nikumba. Naam, napoongea kuhusu kila Ayubu aliogopa, rudi katika sura ya kwanza mstari wa kwanza upate kumwelewa Ayubu ni nani. Mstari wasema palikuwa na mtu mmoja nchini Usi aitwaye Yobu. Mtu huyo alikuwa mwema na mnyofu, mtu mcha Mungu na mwenye kuepukana na uovu. Sikia CV, kumaanisha kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ameokoka cha ukweli, sio ule wokovu wa mwitu, ameokoka cha ukweli. Kwa hivyo ni mtu ambaye ushuhuda wake Mungu anao, anajua kwamba Ayubu alikuwa ako sawa. Na napoangalia pale katika mstari wa pili, vile vile Biblia inasema hivi, Yobu alikuwa na watoto 7 wa kiume na 3 wa kike. Alikuwa na mali kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi 500 za ng'ombe na punda. Yaani ukiendelea pale, Biblia inaonyesha kwamba number 1 alikuwa ameokoka cha ukweli. Number 2 alikuwa na watoto wote wa kiume na kike. Kwa hivyo familia ako sawa. Number 3 alikuwa tajiri, ana mali. Kwani alikuwa anaogopa nini? Naam, unapoangalia pale napata kutambua vizuri ni kwamba Ayubu alikuwa anaogopa nini? Kitu kimoja ambacho alikuwa anaogopa, ukisoma vizuri kitabu hiki cha Yobu, unapata kutambua kwamba alikuwa anaogopa kuwa maskini. Alikuwa anaogopa kufilisika, alikuwa anaogopa kuishiwa, alikuwa anaogopa kupoteza mali yake. Na kweli akafika mahali vikapotea vyote pamoja na familia. Yaani kwa siku moja mambo yakamfanyikia mpaka akafika mahali akasema kweli kile niliogopa zaidi kilinitendekea. Ndio hiki kimenitendekea, nimepoteza vyote, nimebaki maskini. Hilo ndilo alilokuwa naogopa. Na nikawa na tafakari tu, nikawa napata mtu ambaye ni tajiri, mtu ambaye ana familia, ameokoka cha ukweli, awe na uoga wa nini? Ana uoga wa nini? Na nikawa natambua kwamba katika maisha yetu, at every stage there is that voice ya uoga hutuingia. Unapata mtu ka voice kamekutembelea kuambia kwamba hey, unaona vile una sneeze? Sio, unaona vile una sneeze? Hiyo ni corona. Hiyo ni corona baba. Unaingia na uoga, uendi hospitalini, hutaki kupimwa, ndio huyo ndio umejitenga, hutaki kusalimia familia yako, uoga umekuingia. Of course inaweza kuwa, lakini tena hii si lazima iwe ni corona, uoga. Hayo acha niachane pale. Kuna uwezekano pia umetulia tu pale pale nyumbani, unafika mahali kauoga kana unaona vile mnakaa na mke wako ama mume wako vizuri, kauoga kanapita, wa vile tunaishi vizuri na mke wangu na tukiachana, vile tunaishi vizuri na mume wangu ndio sole breadwinner, na akikufa, you see, kuna kauoga kanaingia pia mara moja. Kila mmoja anauoga katika level yake. Maskini unapata ana amani. Of course wanasema hata tajiri, maskini ana amani zaidi kuliko tajiri, maana tajiri anafikiria kuhusu mali yake, kuhusu nini, inampa uoga sana. Vile vile pia ukimpata yule ambaye ni tajiri, maskini pia ana uoga wake. Anafika mahali anasema, kuna mtu ambaye huwa ananisaidia sana nikiwa sina kakitu. Wakati ambapo nimefungiwa nyumba, kuna mwenye unisaidia sana. Na huyo mtu akiaga, what will I do? You know, kuna kauoga tu shwap kanapita. Kwa hivyo whether you like at whatever, wewe ni kijana unafika mahali unasema na kama sitawahi pata mtu mzuri wa kuoa. Na ukipata mtu unasema kama huyu atabadilika kuwe mbaya, na tumesema till death do us part. Hayo ukishaoa unasema na kama hatutawahi pata mtoto. Haya, kama upata mtoto unasema haya, na huyu mtoto akifika mahali awe na complications. You know, hivyo hivyo kila stage ina kauoga kake. Lakini je, unakabiliana vipi na huo uoga? Ayubu alipowazia kuhusu uoga wake wa kuwa maskini, he did nothing about it.
Aliendelea kuogopa. Ndiposa mtu mmoja akasema, kuhusiana na huu uoga na kadhalika, akasema kama kile unaogopa kitakuja kutokea, then siwache kuogopa. Juu what I feared most happened to me. Naongea na mtu ambaye sasa hivi kuna uoga fulani ndani mwako, kuna kitu fulani naogopa. Mwachie Mungu, maana if kuendelea kuogopa kwako kutafanya kitendeke. Maana unapoogopa, this is what happens, because as a man thinketh so is he. Unapofikiria unaoga, unapoogopa una create hicho kitu ndani mwako. Kwa hivyo unafika mahali unakifikiria, unaona ni kama kitatendeka, unakifikiria. Na unapofikiria hivyo, mwishowe utajipata pabaya, mwishowe utajipata kimetendeka. Kwa nini? Kimekujaa kwa akili yako. Out of the fullness of the heart comes what we think. Tunapofikiria, then whatever tunafikiria kinakuja kutendeka, twakipa uhai. Kwa hivyo suluhisho ni lipi? Zamani, suluhisho la wazo hili, maana mawazo haya yako katika kila stage, utajiri, maskini, popote pale yapo. Je, unapowazia kitu kama hichi, je, unastahili kufanya nini? Jambo la muhimu, jambo la muhimu, yafaa ukabiliane nayo hapo kwa hapo. Ni kama mtu ambaye umeota ndoto mbaya, umeota kitu ambacho unaona ni kibaya kinaenda kutendeka. Unapoota, the best thing that you can do, kwa sababu Mungu ameruhusu uote kwa nini? Ameruhusu uone kwa nini? Amekuonyesha kitu ambacho kinaenda kutendeka kwa nini? You need to pray about it. You need to unaikemea immediately. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo, nawe unapofika mahali wazo kama hili limekujia chop kwa mawazo yako ambalo negative, likabili moja kwa moja neno la Mungu. Kwa mfano, umesikia kakitu hivi kwa mgongo, unasema kai, kwa tumbo, unasikia kwa tumbo kwa kitu, unasema hiyo ni ulcer, hiyo ni ulcer imeanza. Kwa hivyo unaposikia hivyo, unakabiliana na hiyo moja kwa moja na neno la Mungu. Unasema kwamba Yesu alisema yote yamekwisha, ameyamaliza pale msalabani, alitufilia pale, akamaliza magonjwa yote. Na neno la Mungu linasema kwamba yeye ni Bwana Mungu atuponyaye. Kwa hivyo hata kama ilikuwa inatokea, ameshaiponya in advance in Jesus name. Kwa hivyo unakabiliana nayo hivyo hivyo. Ukifika mahali unafikiria kuhusu maskini, unakumbuka hapana, maandiko yanasema kwamba nitakula mema ya nchi. Kwa hivyo sitaishiwa, bali nitakula mema ya nchi. Vile vile pia Mungu anasema anatuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. Kabiliana na hiyo kitu kaka kwa neno la Mungu, na bila shaka haitatokea. Lakini ukiendelea kuwa worried, haitakusaidia. Mungu akusaidie, anisaidie kwamba tukabiliane nayo na ushindi utakuwa ni wetu. Sijui ni woga upi ulio nayo, ukabidhi kwake Mungu and shall be well in Jesus name. Amen. Kama ujumbe umekubariki, make sure umeenda pale kwenye YouTube. Kwa wale ambao wanasikiza redio, enda kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, na leo tutaongea kuhusu uoga, mahofu kadhalika. Kwa hivyo ukiandika tu mojawapo tu utaipata na moja kwa moja. Ukipata video hiyo, chini ya hiyo video kuna neno subscribe, click your subscribe, alafu ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, kisha baadaye kando yake kuna notification bell, kalama kakengele hivi, just click on it na moja kwa moja utakuwa umesha sign in. Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi make sure search Victor Mandala Himizo, alafu kama leo ni mambo ya uoga, then ukishapata chini ya video mojawapo kuna neno subscribe, click, alafu sign in na Gmail account yako kama utaulizwa, alafu click notification bell, na unaweza share ujumbe huu pia, tuzidi kuwa wa baraka kwa wengine. Kwa hivyo share, share, na Mungu akutende wema kwenye Himizo na Victor Mandala asubuhi ya leo. Shalom. Labda tu kwa wale ambao wanatizama kwenye YouTube asubuhi ya leo, fanya hivi, ama wakati huu, najua inaweza kuwa anytime. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Kwa hivyo make sure umeclick hiyo neno subscribe. Iko hapa chini ya in red. Click. Kisha click na subscribe, unaweza ulizwa sign in, kumaanisha kwamba maybe your Gmail account was not active in this gadget ambayo unatumia. Kwa hivyo ukiambia subscribe, subscribe na Gmail account yako, weka bla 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 dot gmail, dot gmail dot, at gmail.com. Ukishaweka hivyo, weka password yako ya Gmail account. Then baada ya pale, kando yake kuna notification bell, kuna kaalama ka kengele hivi, just click hiyo alama ya kengele. Hii inarahisisha kazi. Kivipi? Inasaidia kwamba wakati ambapo tunaweka himizo lolote kwenye mtandao wa YouTube, unakuwa notified through your Gmail account. Kwa hivyo unatumiwa email ama Gmail kwenye Gmail account yako. Unapotumiwa pale ni ya kuambia tumefunza kuhusu hiki ambacho kimekuwa uploaded sasa hivi na link yake ndio hii. Kwa hivyo hauna kazi ya kwenda kwa mtandao tena kutafuta na kuanza kusearch. Cha kufanya tu na click your link. Click your link yenyewe itakupeleka kwenye video kwenye YouTube na ni rahisi. Kwa hivyo at no cost, Ni free. Kwa hivyo basi la kufanya, make sure umesubscribe pale, ninakusaidia ili maana kuna himizo nyingi kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hivyo kusearch inakuwa wakati mwingine vigumu, lakini ukifanya hivyo itarahisisha kazi yako ya kutafuta himizo ambalo unataka. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, make sure umesubscribe. Na hapo subscribe itakutumia, na ukitumiwa una click unapeleka pale, na unaweza share, unaweza tumia mtu email mwenyewe watch, ama vile vile pia just copy the link, kale ka link kako hapo kwa mail yako, then share kwenye WhatsApp, share kwenye YouTube, kwenye Facebook, share kwenye Twitter na kadhalika. Tuzidi kutiana moyo, maana uoga sio Mungu, uoga ni wa shetani. Kwa hivyo tusiwe na uoga, kuwa na ujasiri. Biblia inasema kwamba ametumbia roho ya ujasiri, wala si uoga. Uoga ni wa shetani. That is not our portion in Jesus name. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure ume subscribe, alafu share ujumbe huu na Mungu akutende wema. Nawapenda sana. Victor Mandala hapa, nawe pia Mungu akutende wema. Uoga tokomea mbali kwa jina la Yesu Kristo. Share, like, subscribe popote pale ulipo, na Mungu akubariki zaidi. Shalom. I love you all.